Wenu kama wachezaji.
Ugumu upo na sisi kama wachezaji tunatambua jukumu ambalo lipo mbele yetu, na ukizingatia kwamba hakuna ukiangalia mashabiki, wanachama na kila mtu na kila Mtanzania ambaye anapenda mpira, matarajio yao ni kwamba kesho tunafanya vizuri, lakini matarajio hayo yanabebwa na sisi wachezaji. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba na niwaombe wapenzi na kila mtu ambaye anapenda mpira ajitokeze kwa wingi kesho kuhakikisha kwamba kile ambacho wanakitarajia sisi kama wachezaji tumejiandaa nacho vizuri na tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba ile imani ambayo wao wanayo kwamba hii tunavuka na tunavuka kweli.
Pass the mic to the lady with the orange.
Asante, naitwa Fani Franco kutokea Seven Media. Ningependa kujua kutoka kwako kama captain, utimamu wa wachezaji umezingatiwa kimwili na kiakili kuelekea mchezo huu muhimu?
Swali zuri, kwa sababu ukiangalia mchezo tayari ushafika, kwa maana kwamba tuna siku moja tu ambayo ni kesho. Kwa hiyo kama wachezaji, kila mchezaji yupo vizuri, na niseme tu kwamba kila mchezaji ana hamu ya kucheza mechi ya aina hii, na ukizingatia kwamba tupo nyumbani mbele ya mashabiki wetu 60,000. Kwa hiyo ni kutoe hofu au niwatoe hofu wa Tanzania kwamba kila mchezaji yupo tayari kuhakikisha kwamba anaipambania timu.
One last question.
Naitwa Ali Mzuri, natokea Jembe Sports. Swali langu, 80% ya kikosi cha Simba hawajawahi kukutana na scenario kama hii, tofauti na 10% ambayo nyinyi mpo. Mara nyingi mmekuwa mkikwama kuvuka kwenye hatua ya kwenda nusu fainali. Unazungumziaje kama wachezaji, ikiwa ni mkongwe, umecheza mara 6 robo fainali, unazungumziaje na wachezaji wengine kina Ahoua, Ateba na watu wengine kuhakikisha kwamba mnaibadilisha historia hii ya miaka 6 kuwa sehemu ya furaha ya wanasimba?
Kwanza kabisa neno la kwanza ambalo nimewaambia ni kwamba hii hatua ambayo tupo ni hatua ambayo kila mtu kashaifanya. Yaani tusijivunie hii hatua ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo jukumu lao kubwa ambalo limewafanya leo hii wapo Simba ni kuhakikisha kwamba tunatoka katika hatua hii na tunaenda katika hatua inayofuata. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba wachezaji wangu ni waelewa na tupo tayari kwa ajili ya mapambano na kuhakikishia kwamba kesho tunavuka.
That is all from the captain from Simba Sports Club. Official training for Simba, it will be 8:30 p.m., Benjamin Mkapa, and it will be open for the media for the first 15 minutes.
One more message to the fans, please. I first want to thank them. They've been behind us through all, and this is the time now where we need them the most. If you haven't yet bought your ticket, go and buy your ticket. Or if you don't get a chance today, go and buy your ticket tomorrow morning before the game and bring your family and come and witness an exciting game.
Na mtazamaji wa Choice Sports TV, mbele yenu kama unavyoona hao ni wachezaji wa Simba Sports Club, na hapo wakiendelea kufanya mazoezi, na hiyo si kwa ajili ya chochote, ila ni kwa ajili ya kwenda kuwakabili waliotoka kuwakanda, nikimaanisha kama wapo katika upande wa kisasi wanatakiwa washinde goli 3-0 hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Masry, mchezo ambao wanatakiwa kufuzu na kuingia katika upande wa nusu finali. Kwa kweli sijui itakuwa ni mchezo wa design gani, lakini tunaona wachezaji wakiwa wanaendelea kujifua vyema kabisa. Tukiangalia kuna Kim Nenga pale mkandaji akiwa anafanya yake pale na watu chini kabisa. Tukiangalia kuna Mashaka Mashaka, tukiangalia kuna bwana mdogo hapa Chasambi walimbeza sana, kuna kipindi wana Yanga bwana, lakini sasa hivi bado yupo vizuri na anaendelea kufanya mambo yake kama kawaida. Tukiangalia wachezaji ni wengi kabisa. Tukiangalia kuna makocha wapo, fitness coach wakiendelea kufanya mambo yao. Kumbuka kuna mwana Mukwala, striker left kuliko gori, akiwa anaendelea kufanya yake na yeye pia. Wana vitu hivyo, sio mchezo kiukweli. Hiyo inaonyesha ishara kwamba amejipanga vyema na mchezo huu ni kwamba Waarabu kutoka bwana, sio rahisi rahisi, watu wamejipanga vyema kabisa. Huo ni Steven Desse Mukwala, angalia vitu hivyo, sio mchezo.
Sio mchezo, ni noma kweli, striker life kuliko goli. Ukiangalia kuna Leonel Ateba, mshambuliaji bora kabisa, wengi wanapenda kumuita kwa jina la Bouncer, akiwa anaendelea kufanya yake naye pia. Tumeona pale, tunaona kuna ngoma pale. Hayo yote ni mazoezi ya kwenda kumkabili Al Masry, mchezo ambao utakaochezwa hapo kesho. Tukiangalia ni kwamba wachezaji wote wameweza kujikamilisha haswa, wote ukiangalia wote wameweza kuutawala uwanja mzima wa Benjamin Mkapa, wote wamejazana katika uwanja hii, na hiyo ni kuweza kujiandaa vyema kabisa kwenda kuwakabili miamba hawa Waarabu hawa kutoka Misri, Al Masry, ili waweze kufuzu hatua ya robo finali na kuendelea na kuingia katika upande wa pili, kwa maana imekuwa ni ngumu sana kwa upande wao, maana tukumbuke mara ya mwisho kucheza na Al Masry hapo juzi kati wameweza Simba wameweza kula chuma 2-0, mchezo ambao wengi walibeza na kusema kwamba hii Simba ndo mwisho wao, lakini bado mchezo unarudiwa na hapo kesho wanatakiwa wacheze. Je, tuone kweli ndo mwisho wao ama vipi? Maana mara nyingi Simba mwisho unakuwa ni robo finali, na siku zote mara nyingi imekuwa hivyo hivyo. Tutegemee nini sasa hivi? Tutegemee nini katika mchezo wa kesho? Ndio tuone Simba akivuka upande wa robo na waweke historia nyingine tena baada ya muda mrefu, itajulikana hapo kesho. Lakini ukiangalia wachezaji wote wapo fit. Ukiangalia kuna Shomari Kapombe, beki mzuri kabisa katika upande wa kulia bwana. Ukiangalia kuna Jean Charles Ahoua pia akiwa anafanya yake pale. Kweli sio mchezo, watu wanajipanga vyema kabisa. Haya, sio mchezo, sio mchezo hapo. Ai.
Huku mazoezi yanaendelea chini ya kocha huyo akiwa anaendelea kutoa maelekezo kile ambacho wanatakiwa kufanya hapo wachezaji wa Simba kuhakikisha wanakuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho. Kocha Fadlu amewaomba mashabiki waweze kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa hapo kesho. Na mazoezi kwa hivi sasa yanabadilishwa aina ya mazoezi.
Mazoezi yanaendelea kupigwa kabisa, na hiyo ni kuonyesha vyema kabisa huu mchezo wanaotaka kinaga ubaga, kufa na kupona, iwe jua iwe mvua, lakini mchezo huu kuacha na kwa sio rahisi rahisi. Wachezaji wakaenda kufanya mazoezi yao, hii inaonekana ya kwamba wamejipanga vyema kabisa.